Baba Levo, Asma, kipindi ambacho wewe uko na Baba Levo, mwanamke wake alikuwa yuko wapi?
Tuanzie kwanza hapo, sijawahi kuwa naye.
Hujawahi kuona Baba Levo?
Eh.
Ah, Asma.
Kwa hivyo ambavyo mnadhani nyie, lakini ila tumeshawahi kuwa karibu.
Yaani
Sasa ili kwa sababu tunazungumza hivi kwa sababu Asma alijitokeza Mama Ruby mke
sio wapenzi.
Yes.
wa Baba Levo na kuwakemea nyie uhusiano wenu. Kwa hiyo ina maana kwamba mlikuwa kwenye mahusiano ndio yakaingilia kati.
Hiyo kweli. Hapana, hapana, hapana.
Ilikuwaje sasa mpaka tukasikia kwamba wewe ndio ulikuwa mke mdogo?
Ile tulikuwa hapana, sijawahi kuwa mke mdogo mimi sehemu yoyote. Kwa nini isiwe front?
Mm. Mhm.
Kwa nini niende nikawe sehemu nyingine afu nikawe mdogo kwa mtu ambaye ana familia?
Kwa hiyo unasemaje ulipindua ukawa front wewe sasa?
Mm.
Hapana, mimi sijawahi kuwa front. Na kwa nini iwe front pia kwa mtu ambaye pia ana mtu ambaye yuko front?
Ndo tunataka sasa wewe tuambie kwa yale tuliyoyasikia, ni kweli ulikuwa mwanamke wake au ilikuwaje?
Hapana, mmenichamba sana. Mama Samira umenichamba mno sana.
Mm. Mie huyo.
Alinichamba wewe na Juma. Juma akaniambia, Asma, mama tulikuwa tunashesha kipindi. Nikamwambia jamani, si mniulize.
Eh. Ah, sasa kwa sababu wewe mwenyewe utoe ushirikiano.
Wewe ulikuwa utoe ushirikiano. Asma ulipigiwa mara ya kwanza ukawa unasema bwana hutaki kuongea.
Hapana, unajua na
But kwa kutoa ushirikiano hata hivyo.
hiyo ni sawa, lakini sasa hakuna kitu kizuri kama kukaa kimya.
Ungetoa ushirikiano hivyo vitu vingeisha. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Hakuna kitu kizuri kama kukaa kimya. Acha watu wao wanafikiria ambavyo mtu anahisi. Unajua Tanzania huwezi ukamkataza kuwaza. Yaani wewe hata unaweza ukapost tu picha yako kwa nyumbani pale, lakini comment ambayo utakuja kukutana nayo.
Mm. Na we nawe pia vijembe vyako ulivyokuwa unavirusha wakati
Sijawahi. Akili la, sijawahi kuweka kijembe chochote.
ile ni nini ambayo ulikuwa unaandika yani
Sijawahi.
Sasa sisi tuko tunatafuta kwa sababu Asma mko naona pale.
Wewe unanijua vizuri, sijawahi.
Mama Ruby akiongea kidogo Asma una post shape.
Yaani sasa mimi nikapost vitu vyangu ukajua mimi nakudiscuss wewe.
Ehe.
Sawa, mimi sijawahi kucompare na mtu yoyote. Yaani kwanza sipendagi mashindano. Yaani wewe ukihisi nafanya mashindano ni wewe upande wako.
Mm.
Ila mimi naishi mimi.
Mhm.
Kwa sababu najua nikifanya mashindano kuna muda vitakuja vinishinde.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm. Ndio.
Yes.
Sasa wewe ndio utupe ukweli wa jambo hili sasa.
Tulikuwa before ya Ndaro na Leonardo kuandaa show ya Mlimani City, ingekuwa nianze mimi kuandaa show ya special.
Mm. Mm.
Ilikuwa inaitwa Mchepuko Edition.
Mhm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Mchepuko Edition imeenda nao vipi mjini? Natakiwa mtafute kitu. Sawa?
Mm.
Ndaro na Leonardo alikuja na like kama vile kutopatana
Hawaelewani.
Mm.
kwamba wewe mimi najua kuliko wewe, si unaelewa zile.
Mhm.
So mimi ndio ilikuwa ni show ya kwanza.
Mm.
Tunakujaje? Tunafanya nini?
Mm.
So show tu kama show. Bahati nzuri ikatokea. Japo ni kweli kuna vitu vingine yani ndio ilikuwa inaenda kutokea kweli. Lakini sasa ikabidi tu stop. Bahati nzuri yule mtu anaheshimu sana familia yake.
Mm.
Sawa eh?
Nani na nani vilikuwa vinatakiwa kutokea nini yani?
Vingetokea vingi, mimi kina Baba Levo vingetokea vingi sana sana.
Na Baba Levo.
Mm.
Lakini sasa ni mtu anaheshimu familia yake, sawa eh?
Mm. Mm.
Kwamba hapana kuna mtu kukamind. Hebu tutulie. Hebu mambo ya show, sikia bosi wangu, mambo ya show achana nayo. Sio umenielewa?
Mm.
Next time. Lakini watu wakaja, mimi sijawahi kupost chochote. Naanzaje kwanza? Kuna mizigo mingine siwezi kujitwisha.
Mm.
Sio umenielewa?
Mhm.
Sasa ilikuwaje Mama Ruby akapaniki vile
Hiyo ni kawaida, ni kawaida sana hata kama ungekuwa ni wewe.
Akapani.
wakati Baba Levo ametakiwa muelezee?
Alikuwa anaona message zako kasema.
Hapana, jamani unajua mimi sija hata kumpigia simu. Yaani eti uko wapi, unafanya nini, ya nini? Sijawahi. Na wala sijawahi kuposti nini.
Mbona Baba Levo mwenyewe aliomba msamaha?
Aliomba radhi.
Na kama mliangalia kwenye posti pia, hata nani yule mama aliniomba pia msamaha kama mliangalia vizuri.
Mm.
Umenielewa? Kwa nini aliomba msamaha?
Aliomba pia.
Uweze ukaomba mtu msamaha ambaye unajua kabisa huyu labda mna maugomvi naye au mna share naye kitu.
Mm.
Kwa nini aliomba msamaha?
Mm.
Alijua mimi niko upande upi na busara yangu japo ni mdogo imetumika kwenye upande upi, na yeye akapima, afu wote na watoto wa Kiislamu. So tukaongea, nikamwambia hamna shida. Tena nikamwambia tu asante kama umelijua hilo.
Zawadi za kutoka Dubai na China ukazipokea kwa mbwembwe
Asma huyu hapa. Asma huyu hapa.
Ukazipokea.
ukazijaza kwenye status.
Yaani
Sikupewa zawadi.
Eh.
Mama Ruby mwenzako anaandaa begi, wewe huku unapokea zawadi.
Ila ilikuwaje? Unapokea zawadi kutoka Dubai na China mama.
Aya, kuna zawadi ambazo mliziona. Mimi sio mara ya kwanza kuposti zawadi. Kama nimemwagiza kwamba uko China niletee.
Ah, sasa sisi ndo hatujui. Wewe ndo unatakiwa sasa utuambie, eh?
Ndo hapa natakiwa sasa, yes. Sasa wewe unanipata hapa na unatakiwa mjue. Kama niliagiza kwamba jamani hebu mkija wangapi waliniletea zawadi.
Mhm.
Alafu mbona niliposti nyingi sana za watu tofauti tofauti, lakini zikaonekana za kwake.
Mm. Mm. Baba Levo.
Lakini yes, lakini najua kwamba kila kinachotokea kina sababu. Maybe ilitakiwa ionekane hizi za fulani imradi kuleta picha nyingine.
Mm.
Lakini na mimi nikapokea, lakini pia watu wangu wa karibu, watu wazima, hebu achana na hivi vitu, nyamaza.
Mm.
Ni hivi na hivi, hapana, basi kaa kwenye mstari wako. Asma nikakaa kwenye mstari wangu, sikukaa nikaongea chochote, sikukaa nikafanya kitu chochote. Bahati nzuri mtu ambaye mlikuwa mnanikompea naye ni kwamba ni mtu ana familia yake na anaheshimu sana familia yake na anaheshimu maamuzi ya familia yake, ikawa hivyo. Lakini watu wakalibeba, mtoto mdogo gani anakuambia nini?
Okay.
Lakini kwa nini saizi ukaribu na Baba Levo haupo kama zamani?
Kwa nini unajuaje kama upo?
Naona saizi sionioni makeki ya kuwa pamoja na Baba Levo, yani mkiwa kama vile
Hapana. Hapana.
Na ukaletewa na simu macho matatu dada, vijicho cha kwanza, cha pili, cha tatu, ngwa.
macho matatu. Cha tatu.
Kawaida lazima uletewe. Yaani kila kitu kina sababu. Kama niliagiza. Kama niliagiza.
Kwa Baba Levo biba nyampua akuletewe simu bure macho matatu.
Okay,
Alafu mimi sijawahi kuletewa pia simu.
uje kuletewa simu na Baba Levo.
Sijawahi kuletewa simu. Sijawahi kuletewa simu, yes.
Aha. Baba.
Ila zawadi nyingine ushawahi kuletewa.
Kawaida hivyo kupewa, kama niliagiza, alafu mimi sijawahi kupewa zawadi. Yaani kwa nini anipe zawadi mimi nani yake?
Lakini Baba Levo tunaambiwa zamani alikuwa meneja wako, ulikuwa meneja.
Sijawahi kuwa na meneja.
Ulikuwa na meneja?
Yaani kama ukisikia mimi na meneja wangu, ni bora hata meneja wangu anaweza kuwa Bakhresa, kina Koi.
Ulikuwa unalea watoto wa Baba Levo kwenye nyumba ya Baba Levo kipindi Mama Ruby hayupo, ulikuwa unaenda pale unatoka nao unawalea kama mama yao
Kipindi Mama Ruby hayupo.
Sijawahi kutoka na nakumbuka mara ya kwanza kabisa tumeenda pale, sikuwa peke yangu.
mdogo.
Tulikuwa watu wengi sana. Tulikuwa wengi na mwanamke sikuwa peke yangu. Tulikuwa zaidi hata watatu. Si umenielewa eh? Na mimi kwa sijui kama Baba Levo tena watoto. Kwa sijui ndio nilikuja kujua pale. Hawa watoto wako jamani wakubwa hivyo. Si umenielewa eh? Kwa hiyo eti ile ukaribu kujifahamu nikajifahamu mbona familia yangu mimi nishinda ndio nikaele familia watu wengine
Kajitutumua mama.
Watu wanauliza, Zulfa Rafaeli anauliza mbona sasa hivi uagizi?
nikajitutumua. Siagizi nini? Sina cha kuagiza.
Wacha kuagiza.
Kama anahisi nataka kuniagizia niagizie nguo za Spider-Man.
Maana bwana zamani Ndalo bwana ulikuwa unaambiwa kwamba Esma na posti huko anaweka wimbo talaka nginja nginja. Sali. Esma
Vile vijembe vyako wewe ambavyo ulikuwa unaviweka, labda ulikuwa unaweka kwa sababu ya hiyo issue yenu.
kwa sababu gani yani kwa issue?
Sijawahi kabisa kuposti kitu chochote, haki ya nani?
Hasa sisi jamani, sisi si ndio wambea wenyewe
Yaani kama kuna mtu ananifuatilia kwa
Si ndio
ambao tulikuwa
sababu kuna
tunakuwa tuna
tunahama huku tunahamia kwako.
sasa nyie waambia ndio mlikuwa mnapata shida kwa sababu kuna mtu mpaka anajiuliza kwani ni Asma yupi?
Kwa kweli tulipata shida sana.
Kwa sababu huyo Asma mimi watu wakiposti huku mimi ninachokuja kuposti kwenye akaunti yangu ni tofauti. Alafu mimi sipendi sana makelele ya mtandaoni, sipendi. Yaani sipendi hata ilivyotokea nikajiuliza kwa nini ilinichukua, ilikuwa inanipa wakati mgumu sana. Yaani aliyekuwa anajua anachokipitia ni Mungu tu. Hakuna mwingine wa pembeni aliyekuwa anajua anapitia kitu gani.
Kwa hiyo ulikuwa, yani kwa hiyo haujawahi kuwa na mahusiano na Baba Levo. Sasa kwa nini Baba Levo alikuwa anasema kwamba alikuwa ni mwanamke wangu na nimekiri kwa mke wangu, nimemkosea na sasa hivi niko na mke wangu, nimerudi kwa mke wangu?
Sijawahi. Sasa huwezi ukasema labda eti nilikuwa mwanamke wa fulani, alafu tena mwanamke huyo huyo ambaye ni mkubwa aje labda apologize kwangu, tuwe tu kawaida, ni ngumu.